Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametutunuku sisi kama Waislamu. Na mojawapo katika neema ni neema ya watu kukutana katika vikao kama hivi ambavyo ni majalisi dhikr, majalis ambaye anakumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka wengi wetu hapa walikuwa na mambo mengi muhimu katika maisha yao ya kufanya leo, lakini wameacha yote yale, wamekuja hapa ili kwanza kutafuta ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pili kupata maarifa katika dini ambaye kaichagua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi wametangulia ndugu zetu na viongozi wetu na wametaja sifa nyingi sana, lakini sifa zingine tunasema kama alivyosema Abu Bakar, Allahumma ij'alna khaira mimma yadhunun waghfir li mimma la ya'lamun. Hapa kumetajwa scholars. Sisi sio maskola jamani, sisi ni matalibul ilm, tunajaribu kufikisha tu. Kwa hiyo inshallah tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atustiri na taksiri zetu nyingi. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kupenda vitu vya kubaki. Yeye mwenyewe anapenda kama angekuwa na uwezo mwanadamu kuishi duniani abaki. Na vile vile hata katika maisha yake utamuona anataka kitu cha kudumu, kitu kizuri. Akinunua gari atatoa, bana nitafutieni gari nzuri yenye kudumu, gari ambayo ni madhubuti. Kama ni simu vile vile, kama ni fanicha, anapokwenda kuoa anaambia bwana tafuta fanicha nzuri bana, yenye mbao nzuri. Na wakati mwingine ile mbao anakwenda kuchongea fanicha yake, yende ikapita umri wake yeye mwenyewe, lakini bora iwe ni kitu kizuri. Na hili ni jambo fitri ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kalieka katika nyoyo za wanadamu. Kwa hiyo sisi mara nyingi tumeng'ang'ana na hilo na tumefungamana sana na mambo yenye kudumu hapa duniani, lakini ukweli wa mambo, hii dunia sio ya kudumu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia katika aya nyingi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mnaendea mbio dunia nyinyi, lakini ukweli wa mambo yenye kubakia ni yale ambayo yapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siku zote mwenye akili Muislamu atatafuta yale ambayo yatabakia kesho akiondoka duniani. Na ndio maana unaona wale wema wote walikuwa wanakwenda mbio kuangalia ni kipi watakachokifanya wao kitawasaidia duniani, na vile vile wakiondoka kitaacha athari nzuri na kitawasaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala katuonesha kwamba hii dunia tunavyoipenda na kuienzi na kuing'ang'ania, lakini haina uzito wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale yote Mwenyezi Mungu anakupatia hapa duniani, yenda ikawa ni mapambo tu ya dunia, yenda ikawa ni mtihani kwako wewe, yenda ikawa ni sababu ukiitumia vizuri ikakufikisha katika malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka ufikie. Mwanadamu anapenda mali, anapenda sulta, anapenda jaha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo, zina. Imam Tantawi rahmatullahi alayhi anasema Ni zina walaisa biqima. Dunia ni mapambo ya watoto na mali, lakini sio kima chako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba ukiwa na mali na watoto basi una daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa biqima. Qima ni mtu kufanya mambo ambayo yatamsaidia yeye baada ya kuondoka duniani. Ni athari gani uliyoiacha wewe hapa duniani? Ni yapi uliyofanya wewe uliyakadimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye atakwenda kukusaidia kule? Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin, vyote mlivyokuwa navyo nyinyi vitakwisha isipokuwa vile ambavyo mmevitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kipi ambacho wewe umekikadimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kipi ambacho unakienzi wewe ambacho kitakusaidia hapa kukukurubisha kwa Allah, na vile vile kesho siku nzito hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hii aya ndugu zangu katika imani, aliyekuwa anazungumziwa ni hikaya ya Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahim. Ambia Rabb, wala tukhzini yawma yub'athun, usinihuzunishe, usinifedheheshe siku ambayo watu watafufuliwa. Yawma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo hakutomsaidia mtu mali yake wala watoto wake. Na hapa mali yako, cheo chako, utukufu wako, umaarufu wako hakitokusaidia. Watoto wako ambaye ni madaktari, ni mainjinia, ni mawakili, ni wakubwa wa polisi, siku hiyo hawatakusaidia. Illa man ata Allah, isipokuwa yule atakayekuja na moyo uliyesalimika. Allah anamwambia ukitaka usihuzunike, kuja mzuri, kuja msafi, bila shirki au madhambi makubwa au maashba dhalik. Na ndio maana ndugu zangu katika imani, siku hii kitakachomsaidia mtu ni amali yake ambaye alikadimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ile ambaye aliacha nyuma ikawa ni athari njema ambaye ameacha katika ulimwengu, watu wakafaidika na yeye na ikaendelea. Ndugu zangu katika imani, maadamu sasa tunakuja katika jambo la athari ambaye mwanadamu anaacha duniani. Athari ziko aina mbili. Athari ya kwanza ni athari ambaye inastafidi mwenye kuifanya peke yake. Mfano, unaposwali wewe, athari inakupata wewe. Unapofunga wewe, athari ni yako wewe. Unaposwali qiyamul layl, hii athari ni yako wewe. Lakini athari ambaye ni bora na ndio nzuri na ndio kaitilia mkazo Mtume ni athari ambaye inastafid mujtamaa, society imefaidika nini na wewe. Na nikisema society hapa ni kwanza wale immediate family yako vile vile ni katika society ambaye wanafaa kustafidi na uzuri ambao utakayeacha wewe. Na athari vile vile iko aina mbili, athari nzuri na athari mbaya. Kuna watu wamekufa miaka mingi, lakini wako hai na sisi, haipitwi ila watazungumziwa kwa khairi, wataombewa dua wa hakadha. Na kuna wale athari zao ni mbovu, wakitajwa ni laana, wakitajwa ni mifano mibaya, na hii vile vile ni athari. Kwa hiyo angalia ni athari gani utakayeacha katika ulimwengu huu ambaye itaweza kustafidisha wewe kaburini na vile vile watakayekuja baada yako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anaongea katika sura Yasin, anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qadamu wa atharahum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunahuisha waliokufa, bimaana tuwafufua yawm alqiyama, wa naktubu, na tumeandika ma qaddamu, waliotanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sala na zaka na saum wa ma ashba dhalik, wa atharahum, na yale ambaye athari waliacha njema. Hii aya baadhi ya ahlu tafasir wanasema kwamba ilishukia kabila la Banu Salima. Banu Salima walikuwa wakiishi nje ya Madina.
Mbali na msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya watu wakawashauri, wakawaambia, mnaonaje mkija karibu na msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa umbali wa msikiti, kwa sababu ya joto, kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya matope na ukaribu wa msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kwamba wao wanataka kusogea karibu, Mtume akawaambia, diyarukum diyarukum, kaeni huko huko, tuktab atharakum, Mwenyezi Mungu ataandika athari yenu. Athari gani? Athari ya kuja msikitini na athari ya kurudi msikitini. Kila hatua ambayo wewe unakanyaga kuja msikitini, Mwenyezi Mungu anakuandikia kwenda na kurudi. Na ajibu ni kwamba wewe utapita katika barabara, hata sasa hivi nikiwaombeni yote hapa, kila mmoja wenu aoneshe alama ya hatua alizokuja kutoka kule alikokuja mpaka hapa. Hakuna hata mmoja wetu anaweza akasema mimi nilikanyaga hapa na hapa na pale. Seuze yule ambaye alitembea kwenye matope mvua ikaja ikabeba. Seuze aliyetembea kwenye ardhi ya mchanga, upepo baada ya dakika 5 ukafuta ile alama yote. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna hata hatua moja ambayo wewe uliitumia katika njia ya kheri au njia ya shari ila Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi na kukuwekea siku ya Kiyama. Ni mangapi katika sisi tunayafanya ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi katika khairi na katika shari? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, msiache, msije huku, kaeni kule kule, ili Mwenyezi Mungu awaandikie hatua nyingi za kuja msikitini na kwenda msikitini. Na ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alitupatia mifano mizuri kwa mitume alayhimus salamu jamia. Mitume hawakuja msikitini kukaa na kusali na kuongoza watu katika ibada peke yake, bali walikuja kuwa ni mfano mzuri kwa watu na kusaidia watu, kuwa watu ambao wanafanya kazi ya public service kama wengi wenu mnavyofanya nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala, kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Yusuf alayhi salam alipokuwa jela, yeye alikuwa akiwashughulikia wafungwa, akiwasaidia, akiwaombea shafaa, akiwaombea dua Mungu wa nani, akiwafanyia michango ndani ya jela, kama anavyoeleza Ibn Kathir. Ikiwa mtu ana shida wanamchangia, wanamsaidia, na ndivyo alivyokuwa yeye ndani ya jela kama wanavyosema ahlu tafsir. Isa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura Maryam, waja'alni mubarakan aina ma kunt, Mwenyezi Mungu akanijalia mimi kuwa ni baraka kila sehemu ninapokwenda mimi. Ahlu tafsir wanasema Isa kuwa mubarak bimaana yeye kila mahali alipokuwa anakwenda akikuta tatizo la watu anawasaidia. Akiwa mtu ni mgonjwa anamtibu, akiwa mtu ana shida amekatikiwa anamsaidia, akiwa ni maskini. Alikuwa ni mtu anfa'u nnas binnas, alikuwa ni mtu ananufaisha umma. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema Mtume sallam, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas. Anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu ambaye anakuwa ni productive to the society, anasaidia watu. Kama nyinyi na sisi sote Waislamu, dini yetu imetuhimiza sisi kuwa watu wa kusaidia watu, na katika kusaidia watu ndipo wewe unapoacha athari nzuri ambaye itakwenda na kuendelea mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku Allah subhanahu wa ta'ala atajalia ile khairi kuwa itasimama. Na kama nilivyoeleza ndugu zangu katika imani, wale wema waliotangulia walikuwa wao siku zote wanafikiria ni jambo gani atakalolifanya yeye ambalo litamsaidia yeye kesho akishaondoka duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameongeza uzito, ameshakuwa mtu mzima, akiwa na miaka 63 au 62, karibu ataondoka duniani, kuna mwanamke wa Kiansar alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, ibni najaran, mtoto wangu ni carpenter, na wewe kijana wangu naweza nikamwambia akutengezee mimbar kuliko wewe kuwa unaegemea kile kipande cha mtende alikuwa akiegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wabilmunasab, Hichi kipande cha mtende ambaye Mtume akiegemea katika khutba zake za Ijumaa ina kisa ajibu. Hichi kipande cha mtende kiliposikia fununu kwamba kinakuja kung'olewa katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyoeleza Imam Adh-Dhahabi katika vitabu vya tarikh, ilipopata habari, wanasema masahaba kwamba walisikia bukaa ka bukaa tifl, kilio kama cha mtoto mchanga. Ule mti unamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliposikia unakuja kung'olewa na kwamba kuna mimbar ingine inakuja kuletwa katika msikiti wake. Na hii ni mojawapo katika miujiza ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, kama anavyoeleza Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba Mtume alifanya miujiza zaidi ya 1000 na mojawapo ni kwamba kile kipande cha mti akikiegemea akitoa khutba, kilipopata habari kwamba kinakuja kutolewa, akamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosoa heshima. Leo Mtume, sunna za Bwana Mtume unasema hizi ni sunna tu. Miti ilimlilia Mtume, wanyama walimlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa walimwengu. Mti unamlilia Mtume. Aina ana wa anta, tuko wapi mimi na wewe katika mahaba ya Bwana Mtume sallam? Tunampenda kwa mdomo tu au kwa misimu tu, bal Allah subhanahu wa ta'ala anasema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna jipambe nazo, hii ndiyo dini, kama alivyosema shekhe wetu hapa aliyotangulia, Mungu amjaze kila la khair. Anasema ummatu Muhammadin ummatu mufaddala, umma ambao umebarikiwa, umma ambaye ni bora, kwa sababu wanaamrisha mema na kaza maovu. Na yaum alqiyama kama jaa fi Tirmidhi, siku ya kiyama imekuja katika hadithi katika Tirmidhi kwamba sufufu za ahlul janna zitakuwa 120, 80 min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika siku hiyo misururu line za kuelekea aljanna zitakuwa 120, na katika 120 min bidaya ila nihaya, kuanzia Adam mpaka qiyam saa, mistari 80, almost 3/4 itakuwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume hakuna atakayeigusa mlango wa aljanna kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema nikifika nitashika ile lock, fauqauqiha, nitaigeuza mimi kuifungua na kugonga, niulizwe man, niseme ana Muhammad, asabika umirt, kama ni wewe tumeamrishwa tusimfungulie mwingine kabla wewe na umma wako. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana tumekusanyika hapa, tabaka tofauti tofauti, kabila tofauti, kazi tofauti, chini ya raya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa ndugu zangu katika imani, huyu mwanamke wa Kiansar akamwambia, ya Rasulullah, unaonaje tukutengezee mimbar? Na ndio asili ya mimbar hii unaiona ya ngazi tatu ama nne tano, sio kama ilivyokuja kwa Mtume, ngazi yake ilikuwa ni tatu, na ndio sunna. Akamtengenezea mimbar ya ngazi tatu, akawa Mtume anapanda akishuka, na ndiyo sunna hasana huyu mwanamke aliivumbua. Na kila mimbar inapojengwa kwa mtazamo huu, huyu mwanamke anapata thawabu yake huko alikokuwa, athari njema. Na hivyo ndivyo walikuwa wanavyokuwa watu wema, wanavyojituma kutufanya mambo ambaye yatawasaidia kesho. Wewe hapo ulipokaa, anza kufikiria ni jambo gani nimefanya. Kama unalifanya endelea, na kama hujafanya angalia ni miradi gani nitakayefanya mimi itanisaidia nikiondoka duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyowaambia, aliwalea hawa masahaba tarbia rabbani, tabia nzuri, malezi ya kimungu. Mus'ab bin Umair as-sahabi al-jalil, huyu Mus'ab bin Umair ni awwalu safir fi al-Islam, huyu ndio ambassador wa kwanza mwanzo mwanzo aliyetumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliambiwa nenda Madina kawalinganie watu dini. Akafika kule akaanza kueleza watu, alikuwa hana zaidi ya Qur'an, anawasomea watu Qur'an, watu wanamsikiliza. Habari zikatandaa Madina. Saad bin Muadh ambaye alikuwa ni Sayyidul Ansar, wakasikia hizi fununu Kwamba kuna mtu amekuja na maneno hapa ya kufarikisha watu, dini mpya, amekuja kuharibu dini yetu. Saad bin Muadh akamtuma Usaid bin Hudayr, mmoja katika jamaa zake, amenenda akamsikilize huyu jamaa, kama maneno anayozungumza haya tummalize kabisa, tumuondoe, tumueliminate. Usaid bin Hudayr akaenda kumsikiliza. Alipoenda, alipofika pale, aliposikia halawatul Quran, yeye mwenyewe akasilimu. Aliporudi kwa Saad bin Muadh radhiallahu anhu, Saad akamwambia, huu uso sio ule uso ulioondoka hapa, hii face yako sio hiyo, wewe umerudi umeshabadilika wewe. Akamwambia, Sheikh, usinilaumu mimi, nenda na wewe ukamsikilize. Saad bin Muadh akaenda akamsikiliza. Alipokwenda kumsikiliza, wallahi maneno ya Qur'an yalimuathir Saad bin Muadh, akasilimu na akarudi, akawauliza watu wake, mimi ni nani kwenu? Wakamwambia, Said wetu, wewe ni bwana wetu wewe. Akawaambia, kalamun alayhi haramun, maneno yenu kwenu mimi ni haramu ikiwa nyinyi hamtomfuata huyu. Angalia juhudi ya mtu mmoja, Saad bin Muadh akawaambia Aus na Khazraj, wote nyinyi kwa mimi kiongozi wenu, kama hamtomfuata huyu basi msinisemeshe mimi. Madina nzima ilisilimu, ikabaki nyumba sita peke yake ambao hawakufuata Uislamu. Angalia athari ya mtu mmoja, ni watu wangapi walisilimu kwa sababu ya mtu. Hiyo ndo athari ambayo Muislamu siku zote anafaa angalie. Mimi kama askari, mimi kama mfanyabiashara, ni athari gani nitakayeacha mimi? Watoto wangu mimi kwao ni nani? Am I a role model to my kids? Je, unapofanya muamala, unapozungumza na simu, unapofanya ibada zako, je, watoto wako wanaweza wakachukua hiyo na wakaendeleza hiyo legacy yako? Ama leo waiyadhu billah, legacy zetu za kusema uongo, za kusengenya. Vikao vya harusi tunawafukuza watoto, msikae, haya mambo watu wazima. Lakini tunaposengenya na kula nyama za watu, watoto wanakaa. Unamsengenya ndugu yako, unamsengenya shangazi yako, watoto wanasikia tu unavyozungumza. Lakini mambo ya kheri tunawafukuza, mambo ya shari tunawaacha. Hizi ndio legacy zilizobaki katika majumba yetu, na tutakuja kuona kuna mengine mabaya zaidi ya hayo. Kwa hiyo huyu sahaba Mus'ab bin Umair, juhudi yake ndogo hiyo aliyekuja kuwasilimisha hawa, hasanati yake itaendelea ila qiyami saa. Wangapi walisilimu baada yao? Masahaba wangapi walisilimu kupitia wao? Mpaka leo athari yao ipo. Na wengi katika masahaba hatuna wakati wa kuelezea. Abu Huraira amekaa na Mtume miaka mingapi? Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiallahu anhu alisilimu mwaka wa 7 baada ya hijra. Ameishi na Mtume miaka 4 au 3. Lakini angalia, aliacha kila kitu, akawa anapepesuka na njaa. Anasema Abu Huraira, yawm min al-ayyam, njaa imembana. Anasema ukiniona barabarani napepesuka kaannani mamsus min aljin. Amefunga jiwe, anatetemeka kwa sababu ya njaa. Akapata shida, akawa anaishi msikitini, akaacha kila kitu, akawa anamfuata Mtume, anaokota zile lulu na almasi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake alikuwa akitoa. Na angalia leo, kila siku watu wanamwombea rahma, hawezi kutaja hadithi kama hiyo yenyewe nimetaja za Abu Huraira. Ni hasanati ngapi ambazo zinaendelea? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapokufa mwanadamu amali zake zote zinasimama. Hadithi maarufu hii, hadithi ushawahi kuiweka katika akili yako kwamba amali zako zote zimesimama, hakuna swala, hakuna saum, hakuna sadaka, hakuna jambo lolote kalamu inasimama illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Katika matatu haya ni sadaqatul jariya, sadaka ya kuendelea, au elimu yenye manufaa, au mtoto, au waladun salih yad'u la, au mtoto mwema ambaye atakaye kuombea wewe dua. Kwa hiyo haya ndio ya kuendelea. Moja ni sadaqatul jariya. Na sadaqatul jariya sio lazima uje utoe muhadhara hapo. Unaweza ukatumia simu yako ukatuma clip ikasambaa kupitia mkono wako ikafaidisha watu, ikafaidisha. Leo Mwenyezi Mungu ameturahisishia kazi. Clip moja inaweza ikaona na watu milioni 1, wewe hujui, na labda ukaondoka duniani na bado inaendelea tu, kwa sababu wewe uliisambaza kwenye group fulani, watu wakafaidika, ikawa ina athari kwako wewe. Ukamchukua mtoto ukamsomesha. Sio lazima umsomeshe dini, hata elimu yenye manufaa ya kazi, labda ni udaktari au elimu aina yote, maadamu ina manufaa.
Ule mtoto akaendelea ile vile vile katika sadaka jaria, ukalipia mtu. Haya yote yanaingia katika hasanati zetu ambazo zitaendelea na kuacha athari nzuri baada ya sisi kuondoka duniani. Lakini la kusikitisha ndugu zangu katika imani, wa iyadhu billah, wengi sisi tumeacha athari mbaya. Lakini kabla sijaingia katika athari mbaya, ningewapa mfano wa mmoja katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia wakaweza kufanya khairi nyingi sana. Huyu hautomuona kwenye YouTube, wala hutomuona kwenye mimbar ametoa muhadhara, wala hutomuona anasalimiana na maraisi, wala hutomuona amekaa na matajiri au nani au la. Huyu asili yake ni kutoka Kuwait, anaitwa Abdurrahman ibn Sumait. Abdurrahman ibn Sumait, nafikiri wengi wenu labda ni mara ya kwanza mnasikia jina hili. Huyu Abdurrahman ibn Sumait ni Mkuwait asili yake, na yeye alikuwa professional yake ni daktari wa kawaida, alikuwa ni tabibu. Na yeye alikaa na mke wake siku moja, mke wake akamwambia, mume wangu, na hawa ndo wanawake tunafaa kuoa, Makhadija, wanawake ambao watakusaidia kama ile aya iliyotaja, wataawanu ala albirri wattaqwa. Kuna wanawake wa khairi wanaelekeza waume wao katika mambo ya khairi. Huyu mwanamke alimwambia mume wake, mimi naona hii kazi ya udaktari bora uache ufanye kazi ya dawa. Dawa yeye sio mzungumzaji wala si msomi wa dini, nifanye nini? Akamwambia nenda kule nchi za Afrika. Na katika nchi iliyobahatika kufikiwa na kheri za huyu mtu ni nchi yetu ya Kenya. Katika miaka ya 80 alikuja hapa Kenya na akaenda kuweka kambi zile sehemu very remote za North Eastern kule, na akawa anakaa bampa kwa bampa na wale missionaries wanaumwa na umbu wale, naye vile vile anaumwa na umbu, anakaa anawasaidia Waislamu, anawashughulikia. Akafanya khairi nyingi, na katika khairi yake kwa ufupi ni kwamba alizunguka takriban Afrika nzima. Athari yake wamesilimu zaidi ya watu milioni 10 kupitia mikono yake, 10 million. Na isitoshe amejenga misikiti 6,000 kupitia mikono yake Afrika nzima. Ukitaka kwenda kumwangalia Abdurrahman bin Sumait, huyu Abdurrahman bin Sumait amekuwa ni sababu ya jamia university 5 katika Afrika kujengwa kupitia mkono wake. Amejenga hospitali 7, amechimba visima 3,000 ndani ya Afrika. Huyu Abdurrahman bin Sumait amefanya tauziat, amegawa misahafu kupitia mkono wake sio chini ya milioni 7, 7 million copies za Quran. Huyu Abdurrahman bin Sumait amejenga majumba ya kukafili mayatima Afrika na sehemu za nje, sio chini ya watoto 50,000 walikuwa wanakaa katika yale majumba ambayo yamepitia katika mkono wake. Huyu sio sahaba wala sio tabi'i, ni mtu ameishi katika asri hii. Laalla ukimuona barabarani labda ungemuona ni mtu wa kawaida tu, lakini ndio kasema Mtume sallam, rubbama ash'ath aghbar law aqsama ala Allah la abarra. Yenda ikawa ukamwona mtu wewe hivi hivi anatembea, kumbe ni mtu akimwambia Mwenyezi Mungu kitu kwa ile uhusiano alikuwa na yeye, Allah subhanahu wa ta'ala pale kwa pale anamkubalia. Huyu mtu kafanya khairi nyingi sana, kasaidia walimu kuwa sponsored kupitia mkono wake, sio chini ya walimu 500 ndani ya Afrika na Europe wa kufundisha watu dini, wale Waislamu wapya. Anaitwa Abdurrahman ibn Sumait. Wengi hamumjui hawa. Nikiwaambia Ibn Baz mtasema huyu ana rajul maruf, Uthaymeen, lakini kuna watu wamefanya kazi na mpaka leo yende ikawa baadhi ya athari za sunna mnaziona hapa, yende ikawa imepitia katika mikono yake yeye. Masajidi ngapi tunaswali sisi?
Masajid ngapi ambaye zinafundishwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye mkono wake uko ndani? Ndugu zangu katika imani, hawa ndio watu ambaye walikuwa wanafikiria athari gani ambaye ataondoka duniani aiache. Sisi athari yetu kubwa ni kufanya hata kama ni mambo ya haramu tuwaachie watoto wetu. Mi bana, watoto bana, sina nyumba, wacha nichukue mkopo wa riba niwaachie watoto nyumba, wataishi vipi? Yaani wewe unafikiria mambo hata kama ni ya haramu, wewe ukiondoka duniani lakini watoto wako wako safe. Lakini masahaba na wema waliotangulia, ndugu zangu, hawakufikiria hayo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala sema, inna nahnu naktub nuhyi almauta wa naktub ma qadamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahum fi imamin mubin. Na vyote mnavyofanya nyinyi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameyahifadhi. Angalia madha qadamt, umeitanguliza nini wewe? Usije siku ya kiyama ukamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya laitani qaddamtu li hayati, kumbe nilikuwa na fursa mimi ya kufanya khairi sikufanya. Kumbe nilikuwa na fursa mimi ya kutoa mchango kununua tofali moja la msikiti. Tofali moja ukinunua wewe pia umemjengea Allah subhanahu wa ta'ala nyumba. Khairi ngapi zinatupita sisi? Unaweza ukanunua, yani ukanunua karatasi ukaichapisha ukagaia watu wakasoma. Wangapi wameongoka na hizi pamphlets? Wangapi wameongoka na kalima ambayo imetajwa na mashehe msikitini ikasambaza ikaongoza wangapi? Lakini sisi tumebaki kuacha athari mbaya chafu ambayo itakwenda kutuletea maangamivu kesho siku ya Kiyama. Mmoja katika mashyukh anaitwa Abdurrahman Muhammad bin Abdurrahman Al-Arifi, ni dai maarufu. Ana kisa kimoja anataja, anasema miaka ya nyuma kulikuwa na kijana ama vijana wakikaa mtaani, na mmoja kabla ya kuja haya masala ya Twitter na Instagram na TikTok, miaka ya nyuma alijisajili, alisubscribe kwenye website ya pornography ya kuonesha sinema chafu za ngono. Huyu kijana aliposubscribe na kujisajili, ikija zile clips za pornography, miaka ya nyuma ilikuwa kabla kuja hiyo, anazisambaza kwa wenzake kupitia email, marafiki zake wanapata zile, wanapigiana simu au wanakutana mtaani, umeona ya jana hiyo tushaona, wanatafuta mpya. Akawa yeye kile ikija clip mpya ya pornography zinasambaa kwa watu. Huyu kijana Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mtihani, akaondoka duniani, akafariki ghafla. Alipokufa yule kijana watu wakamzika, na baada ya kumzika watu wakamsahau, lakini internet haikumsahau, ikawa bado ile subscription yake inaendelea, ile clip ikija inasambaza kwa wengine, inasambaza kwa wengine, na yuko kaburini. Mmoja katika marafiki zake ambaye kidogo aliona huruma akamwambia, shekhe bana, fulani ashakufa bana, na sisi tunasikia mashekhe wanaongelea kwamba hii madhambi yanamwendea, kwa hiyo mnaonaje tuzuie bana hii isimletee shida zaidi huyu. Hiyo ni miaka. Wakajaribu kuifunga ile channel, wakatuma barua, wakaambiwa hakuna anayeweza kuifunga hii channel ama email isipokuwa yule mwenye password ya hii email, na alikuwa na password kisha kufa na password yake. Kwa hiyo ikawa inaendelea kuzunguka na kuendelea kusambaa madhambi juu ya madhambi, wa huwa fil qabr, na yuko ndani ya kaburi. Ndugu yangu katika imani, isal nafsak, iulize nafsi yako, ni athari gani utaacha katika ulimwengu huu? Ni klipu ngapi chafu umesambaza wewe? Ni fitna ngapi umesambaza wewe? Sio maduat, sio maawam, sio maamuma. Leo fitna inasambaa kwenye mitandao, wanaitwa ma-influencers. How many people have you influenced? Umeinfluence watu wangapi? Umekaa nyumbani kwenye kiti chako baridi mwenyewe, lakini umechoma nyumba za watu, umevunja ndoa ya mtu, umemfanya mtu kwenda kufanya uzinifu, umempatia mtu maarifa machafu kwa sababu ya vidole vyako imesambaza clip au makala machafu, kwa sababu wewe kwenye akaunti yako una zaidi ya 100,000 au 200,000 watu wanakufuata. Hao watu wote unawaathiri wewe katika njia gani ila katika njia ya shari? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja atakwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama kwa yale ambayo aliyafanya, Na athari gani aliacha hapa duniani? Na ndio moja katika maulama wanatilia mkazo sana, wanasema mtoto wako mdogo kuwa mwalimu wake wa kwanza. Mtoto mdogo anaanza kuzungumza miaka 4, miaka 3, mfundishe Suratul Fatiha. Mtoto wako asichukue Fatiha kwa mwalimu wake, aichukue Suratul Fatiha kutoka kwako wewe. Ndio hata ukiondoka duniani, kila anaposoma ile Suratul Fatiha, wewe ujira unakuendelea kupata. Na ndivyo watu walivyokuwa wanaishi. Umepata fursa, msikiti unajengwa, hata shilingi 100 yako hiyo ni athari ya Qiyama. Mimi na shilingi 100 bwana, hii itanunua tafali, itanunua simiti ambaye itashikanisha yale matofali, itanunua msumari ambao msumari utakaa miaka 100 au zaidi. Na kila ule msumari wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea thawabu yako ya Qiyama. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo ambalo mwanadamu regardless of who you are, uwe ni raisi, uwe ni alim, uwe ni mtu fajir, yaum alqiyama ila atajuta kwamba ile fursa aliyekuwa naye duniani ya kufanya khairi hakufanya. Utaoneshwa kikao hichi faida yake siku ya Kiyama, na naomba Mwenyezi Mungu hivyo. Na yule ambaye alikosa ataona ilikuwa niende na mimi lakini sikuenda bana, niliona afadhali nipumzike leo Jumapili nilale. Anaoneshwa thawabu, walillahi almathal ala. Anaonyeshwa thawabu ya wale watu waliokuja hapa, anasema ya raiti ningeenda na mimi bana. Ah, kumbe mambo yalikuwa hivi, hii ndio thawabu yake. Na kila fursa na kila pumzi ambayo ulikuwa unaweza kumtaja Mwenyezi Mungu hukuitumia wewe. Wala sabili mithal, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika mwisho wa umri wake mwezi wa Ramadhani, Sheikh Uthaymeen alikuwa taaban, yuko katika jihaz, amewekewa zile pipe za upepo za pumzi, hali yake taaban, kansa imemmaliza Sheikh. Watu wamemzunguka, watoto wake, wanafunzi, yuko Jidda. Akamwambia mwanaye na wale wanafunzi wake, je, kesho ni siku gani? Akaambiwa leo bana ni siku ya 29, tunatafuta mwezi leo. Ikiwa mwezi utaonekana leo, basi kesho ni Idi. Akaambia nielezeni kama mwezi utaonekana. Ilipofika baada ya maghrib, mwezi ukawa haukuonekana. Watu wanakamilisha 30. Wakamnyamazia kwa sababu wanamjua shekhe ni mtu haachi fursa, na hali yake ilikuwa taaban. Akawauliza, leo wametangaza mwezi? Ambia shekhe, mwezi hujaonekana, tunakamilisha 30. Akaambia nipelekeni haram Makka nikatoe muhadhara. Allah, Sheikh anta ma'dhur, wewe una udhuru, umewekewa oxygen wewe kwenye madrip. Akaambia nibebeni hivyo hivyo, na wallahi walimbeba, ndio muhadhara wake wa mwisho. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anazungumza, anaongea sauti haitoki, anaambia watu la alla yende ikawa sitaonana nyinyi baada ya mwaka huu. Na kweli mwaka huu akafariki, baada ya masiku akafariki. Angalia hiyo fursa, hata ya dakika ya mwisho hakuiacha hivyo. Na watu walikuwa wanajua kama alivyo mara nyingi akisema hakuna kitu ghali kwa mwanadamu kama wakati wako. Hii fursa unayo wewe, utakwenda kuijutia ndugu yangu. Wewe shughulika utakavyoshughulika. Hii dunia almal walbanun zina, ni zina, lakini kile kinachobaki salihat, wema, khair kwa Mwenyezi Mungu, wa ahsanu amal. Qaddim, soma Qur'ani kila siku, hata kama ni peji, isipite siku umefanya hivyo. Asubuhi ukiamka soma na simu yako, adhkari asubuhi isikupite. Fursa zote zinazotokea wewe jitahidi kutumia hizo fursa, kwa sababu siku hiyo baba, kuna zaidi ya baba na mama. Siku ya Kiyama mtoto anamuona baba yake anakuja, baba anamkimbiza mtoto wake siku ya Kiyama, anataka amuongezee hasanati moja, aongeze katika mizani yake. Ambie ibni, mwanangu, nimekulea kwa tabu duniani, nikakusomesha wewe, basi nipe hasanati moja, uthaqil bihi mizan, nipe hasanati moja niongeze niingie aljanna. Mtoto anambia baba, leo sio siku ya kusaidiana leo. Kweli umenilea kwa shida, umenisaidia, umefanya hivi, lakini leo ni siku ngumu baba, kila mmoja bebe mzigo wake.
Mtoto anamkatalia baba yake hasanati moja, hasanati ambaye lao wewe ungemtaja Mwenyezi Mungu, tamlau baina as-samai wal ard. Subhanallah, mara ngapi umesema kwa siku? Istighfar mara ngapi unasema? Ikiwa mtume anasema akthar min 70 mara au 100 mara, mtume huyu ana istighfar. Maulama wengine wakiingia chooni, kwa sababu hataki kupoteza wakati, anamwambia mwanafunzi yake aendelee kusoma kitabu, yeye yuko chooni anamsikiliza. Yani hiyo fursa hataki mpite. Kama hashughuliki na tasbih, anashughulika na kiraa. Kama si kiraa, samaa, anasikiliza. Leo sisi jiulize, ni masaa mangapi unapoteza kwenye social media? Simu yako wanasema ala alaqal ni masaa 3 katika maisha. Huyo ndo mtu anaangalia message za biashara, za kazi. Je, sisi ambaye tunakaa kwenye ma Facebook mpaka masaa 8 za usiku, athari gani unaiacha katika unaishi kama mzoga tu kisha baadaye unaondoka duniani? Nikimalizia mazungumzo yangu, statistics imefanywa na baadhi ya makampuni ya kuangalia social behavior ya wanadamu. Wanasema kwamba tumekuja kugundua kwamba the first generation ya familia ikiwa na mali, ikija the second generation wanai misuse ile mali na wanawasahau wale ambao walichimba na kutengeneza ile mali. Ama the third generation wanakuja kumaliza ile mali na kuwasahau kabisa, hakuna mtu anayemkumbuka katika hao. Na ulizeni swali haraka haraka, nani anamkumbuka babu yake hapa sasa hivi? Babu yake hakuna. Babu yako aliyemzaa baba yako au mama yako, nani anamkumbuka? Nadra sana kuwakumbuka. Basi wewe kama humkumbuki baba yako na babu yako, ujue vile vile katika hii dunia utasaulika. Kwa hiyo kule amalu, ifanyie nafsi yako kazi, acha athari nzuri. Wewe kama askari, kwa sababu naongea na maskari hapa, kazi yenu ni ya public. How much have you influenced the society positively? Umesaidia vipi katika society kuwa ni askari mzuri? Ukachukua amana ya mtu, umepata mali ukamrudishia, ukaishi na wenzako kwa uzuri, ukaona ukawa wewe hata watu wameathirika na tabia yako nzuri, kama alivyokuwa Mus'ab bin Umair. Au wewe unashinda na watu katika machafu, wale wasiokuwa Waislamu hawana ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakinywa na unakunywa, wakizini na unazini. La, kuwa ni mtu ambaye una manufaa katika society, watu wanafurahi, wanaondoka duniani, fulani bana alikuwa ni mtu mwema, alitufundisha, alituachia, akatueleza. Na vile vile nikiingia tu katika haraka haraka nikitaja na dakika 2 nafikiri, jambo la kwanza la kutusaidia sisi kuacha athari nzuri na kwenda mbio mbio ni mtu kuwa na ikhlas, kumuomba Mwenyezi Mungu kila amali unaifanya uifanye kwa ajili ya Allah, ili Allah aweze kuibariki ile amali yako, usifanye kwa sababu ya riya. Pili, jitahidi sana kutafuta kitu kitakachoendelea katika sadaka jariya kama hadithi iliyotaja katika elimu. Tatu, kama una watoto ujitahidi kuwaachia watoto wako tabia njema, uwafundishe watoto wako Qur'ani ala alaqal au si ala alaqal, usiondoke duniani ila umeacha mmoja katika watoto wako wawili wamehifadhi Qur'ani, wakuvalishe taji yaum alqiyama. Tatu, ishi au nne, ishi na watu wazuri, ili kila unapokaa na wao mnazidi kufanya mazuri kama waliofanya hapa, ili athari yako ibaki nzuri mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Naona wakati umenipa kisogo na ni mengi ya kusema, na wako miti watakayekuja kueleza mengi zaidi yetu sisi. Mimi nimeambiwa nisafishe njia ya mashehe watakayekuja wazito hapa, kuondoa vitu vizito, kuondoa yani sijui niseme vipi yani, kutusafishia njia, hata sijui niseme nini, Kiswahili kimenipiga chenge kidogo. Almuhimu, mashehe watakuja na mtastafidi hapa, na kama ulivyoambiwa pale kuna mahali ya kuandika maswali, muandike maswali yote ambayo mtakuuliza, na inshallah baada ya asri mashehe watakuwa wanauliza. Almuhimu ni kwamba kila mmoja akitoka hapa aangalie ni athari gani nzuri atakayeacha katika ulimwengu huu baada ya kufa, ili iweze kumsaidia siku ambayo hakutomsaidia mtu mali yake wala watoto wake. Kwa haya machache, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.